Yako, kwa sababu najua na mali safi ndani. Kwa kweli hapo namsifia Mwenyezi Mungu, kanipa mke wa peke yangu, eh? Na enjoy sana. Lakini mke wangu, mbona unaongea kama uko busy afu una chat na mtu, eh? Mbona uko busy sana una chat na mtu?
Eh.
Eh?
Sasa huyu Eh,
Una chat na nani?
Mbona wewe simu zako nani anashikaga?
Kumbe mjini njo na akili tu.
Yaani upo na mimi hivi una chat na huyu nusu nani huyu bwana?
Kwani wewe unavyoongeaga na wanawake zako nani anakufuatiliaga? Wewe wanawake wangapi unaoongeaga nao huku ndani? Unatoka unaenda kuongea nao chooni. Unaondoka asubuhi, tangu asubuhi unarudi kesho yake. Wewe nani anakufuatilia?
Sasa si kazi.
Alafu unajifanya una wivu na mimi. Kazi za nini? Kazi gani?
Kwa mbele yangu ndo una chat na mwanamume, si ndio?
Choshe sasa.
Kwanza nani huyo?
Ni ex wangu.
Ex yako? Wewe si umezaa na mimi tu au kuna mtu mwingine tu umezaa? Kwa umezaa na mtu mwingine uje kuniambia. Wewe si watoto wawili wewe? Kuna wote wa kwangu. Eh? Mimi ninavyojua ex ni mtu uliyezaa naye mkaachana au mlikuwa mmeoana mkaachana, huyo ndo ex. Sasa unaniambiaje kama mtu tu mmekutana kwa mmedate, yani date yoyote ile, alafu leo unaniambia ni ex wako? Hebu twende chumbani.
Bana wewe ongea. Bana.
Na nyinyi kwa twende Twende chumbani kwa mpumbavu mmoja.
Kwisha mimi.
Sasa ni mimi sina linga linga tu. Twende twende.
Goodbye.
Mimi nilikuwa najua hatutoboi. Mimi nilijua.